Mechi ya Simba na Yanga ni mechi inayotarajiwa kuwa na utamu mwingi kutokana na takwimu kadhaa zilizoandikwa katika michezo yao mitatu iliyowapelekea kwenye fainali za Kombe la Mapinduzi visiwani Zanzibar. Timu hizo mbili zinaingia fainali hiyo itakayopigwa katika uwanja wa Amani huku zikiwa na rekodi tofauti katika michezo yao mitatu iliyocheza katika mashindano hayo. Yanga imefunga magoli mawili tu katika mechi tatu iliyocheza, imetoka suluhu ya bila kufungana na Jamhuri, kisha ikaifunga Namungo 1-0 na pia ikatoka sare ya 1-1 na timu ya Azam, mchezo ulioamuliwa kwa penalti ambapo Yanga ilitinga fainali kwa mikwaju ya penalti 4-3. Simba imefunga magoli 7 tu. Mechi ya kwanza imefunga Chipukizi 3-1, mechi ya pili ikifunga Mtibwa 2-0 na mechi ya tatu ikiifunga Namungo 2-1. Yanga imeruhusu goli moja katika mechi hizo tatu, ikiashiria kwamba ina ulinzi imara lakini haina wafungaji wenye uchu wa kufunga magoli mengi. Simba imeruhusu magoli mawili katika mechi tatu iliyocheza katika mashindano hayo, ikionyesha kwamba licha ya kufunga mabao 7 bado ukuta wake umeruhusu mabao matatu. Kutokana na tathmini hiyo basi, mechi ya fainali ya Mapinduzi inayotarajiwa kuchezwa siku ya leo itakuwa na washambuliaji wenye uchu dhidi ya mabeki bora kabisa. Swali la kujiuliza ni je, nani atafurahia ushindi wa timu yake? Tusubiri dakika 90. Usisahau kusubscribe, kulike, share na comment katika channel yetu ya Daily News Digital, lakini pia tupate katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Kote tunapatikana kama Daily News pamoja na HabariLeo. Mimi naitwa Maria Kalonga kutoka Daily News Digital.